Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Kagera Sugar, na mchezo huu utachezeka katika dimba la Estadio Benjamin Mkapa. Uwanja huu ni mkubwa sana pale jijini Dar es Salaam. Mchezo huu utachezeka tarehe 27 mwezi Februari saa 1 kamili usiku, ambapo mchezo huu unakwenda kuzikutanisha klabu ambazo zinafanya poa. Ikumbukwe klabu ya soka ya Yanga kwa sasa wanakwenda kuanza mzunguko wa pili wa ligi kuu ya NBC, ambapo ifahamike Yanga Sports Club mpaka sasa katika msimamo wa ligi kuu ya NBC wamecheza michezo 15, ndio timu ambayo imeshinda michezo mingi, michezo 12, huku wakiruhusu wakitoa draw michezo mitatu. Na kwa upande mwingine Yanga Sports Club wana alama 39 katika michezo 15 ambayo wameweza kuicheza. Lakini kwa upande wa timu ya soka ya Kagera Sugar ambao wanakwenda kukutana na Yanga, wao wamecheza michezo 15, wameshinda michezo mitano, wamefungwa michezo mitano, wametoa sare michezo mitano. Kwa upande mwingine wana alama 20 ambazo zinawafanya kukamata nafasi ya saba katika msimamo wa ligi kuu ya NBC, ambapo msimamo huu una timu 16. Kuelekea katika mchezo huu tunaona kila upande umeweza kujinadi na kutamba kupata matokeo. Kwa upande wa Francis Baraza, kocha wa kikosi cha timu ya soka ya Kagera Sugar, ameweza kusema kwamba pointi tatu muhimu hizo kwa Yanga watakwenda kuzichukua, huku Mohamed Nasruddin Nabi, kocha wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, naye ameweza kujinasibu na kusema kwamba wanakwenda kuifumua Kagera Sugar. Kuelekea katika mchezo huu tunaona timu zote ziko salama salmini, lakini kwa upande mwingine kuna taarifa ambayo si nzuri kwa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Hii ni kutokana na orodha ya wachezaji tegemeo ambao watakwenda kukosekana katika kikosi cha timu ya soka ya Yanga dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Kagera Sugar. Tukienda kuanzia wachezaji ambao watakosa mchezo huu, mchezaji wa kwanza ni Faisal Salum almaarufu kwa jina la Fei Toto. Mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine kutokana na kuwa na kadi tatu za njano. Kwa hiyo kadi tatu hizi za njano zinamfanya Faisali kukosa mchezo wa Yanga dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Kagera Sugar. Mchezaji mwingine ambaye atakwenda kukosa mchezo huu ni Dickson Job ambaye alifungiwa na TFF kutokana na kumchezea rafu ya makusudi mchezaji wa Mbeya City. Kwa hiyo huu ni mchezo wake wa mwisho wa tatu kukosa, inayofuatia ataweza kurudi katika kikosi cha timu ya soka Yanga. Wachezaji ambao ni majeruhi kwa mujibu wa taarifa kutoka Yanga, mchezaji wa kwanza ni Kibwana Shomari ambaye ameanza kurecover mdogo mdogo. Mchezaji mwingine ambaye ni majeruhi ni Chico Ushindi. Mchezaji mwingine ambaye ni majeruhi ni mchezaji Crispin Ngushi. Mchezaji mwingine ambaye ni majeruhi ni mchezaji Jesus Ducapel Moloko. Mchezaji mwingine ambaye ni majeruhi ni Yacouba Songne, bila kumsahau Abdul Shaibu Ninja na David Bryson. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji ambao watakwenda kukosa mchezo wa Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Kagera Sugar, huku Haji Sunday Manara Bugatti kwa upande wake akiamini kwamba Yanga ina nafasi kubwa ya kutwaa ubingwa wa ligi kuu wa NBC ni kutokana na jinsi ambavyo Yanga kwa sasa inafanya. Bwana, hicho ndicho kilichojiri kuhusiana na orodha wachezaji wa Yanga ambao watakwenda kukosa mchezo wa Yanga dhidi ya Kagera Sugar. Kama ni mdau wa soka, nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na wachezaji ambao watakwenda kukosekana. Je, itapelekea Yanga kufanya vibaya ama watafanya poa? Nenda ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.